Nipende kuomba Baba katika jina la Yesu na damu ya Yesu, Mungu uliye juu mbinguni. Mungu kanene ukatende sawa na kusudi lako na mamlaka yako Baba Jehova Elishadai. Maana hakuna Mungu kama wewe, Mungu uliye juu mbinguni. Baba, naomba ninapoenda kufundisha somo hili la maombi, watu wajue kuomba Mungu. Mungu kafungue njia na uwanda na hekima yako na uwezo wako na nguvu na utukufu wako Baba, sawa na mapenzi yako Baba. Baba, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. E Bwana Yesu, Mungu kanene na ukatende. Mimi ningependa leo kukwambia wewe mpendwa ambaye unanisikiliza ni kwamba katika maisha yako unapaswa ujifunze sana kumuomba Mungu. Unapaswa ujifunze sana kukaa na Mungu. Maana maisha haya bila kujua kumuomba Mungu huwezi kufika sehemu yoyote ile. Kikubwa tu ni kukaa katika Mungu maombi. Iwe ni asubuhi, jioni, usiku, hata usiku wa manane, omba sana, hata alfajiri. Kwa hiyo kitu unachopaswa kufanya uombe. Maana maandiko yenyewe yanasema, ukifungua kitabu kile cha Mathayo 7:7 inasema hivi: furulizeni kuomba nanyi mtapewa, furulizeni kutafuta sana nanyi mtapata, furulizeni kubisha hodi nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo Mungu ana sababu kusema hivyo. Unapaswa ukae sana katika kumwamini Mungu, katika kufanya maombi. Maombi ndiyo ngao, maana shetani huko alipo yeye anakufuatilia usiku na mchana. Shetani huko alipo yeye anakuwinda, hataki maisha yako yafanikiwe. Kwa hiyo bila maombi, bila kumtegemea Mungu, bila kufunga na kuomba kwamba Mungu nisaidie, huwezi kufanikiwa. Hapa lakini sikuongelea somo la kufunga. Hapa naongelea kuomba. Uamke uende kwenye kazi zako ufanye nini, lakini unapaswa kumuomba Mungu. Mungu ndiye ngao ya kila kitu. Omba, omba, omba sana, kama Mathayo 7:7 inavyosema. Nikishuka katika ule mstari wa 8 unasema, kwa maana kila mtu anayeomba hupokea, na kila mtu anayetafuta sana hupata, na kwa kila mtu anayebisha hodi atafunguliwa. Kwa hiyo mambo yako yatafunguka, milango yako itafunguliwa, Mungu mwenyewe atafanya. Ukiomba utapewa, lakini usipoomba ukakaa kimya, muujiza wako utauona. Mpendo wangu, nipende kukushauri, nipende kukwambia na nipende kukufundisha. Penda kuomba sana. Bila kumwomba Mungu maisha hayawezi kwenda. Una mipango mikubwa, una ndoto kubwa, una kipawa kikubwa, hakionekani kwa sababu hujaweka katika maombi. Ndoa yako inapitia misukosuko ni kwa sababu hujaingia kwenye maombi. Mshirikishe Mungu. Ifike muda ujitegemee wewe mwenyewe katika maombi. Maombi ni kinga, maombi ni ngao, maombi ni kumwamini Mungu, maombi ni ukutanisho wako wa wewe na Mungu, maombi ni uhitaji wako wewe na Mungu. Mungu hawezi kujua unahitaji kitu fulani ukiwa unanung'unika moyoni. Tenga muda wa kuomba, muamini Mungu, muinue Mungu na muombe sana. Maombi ni kila kitu katika maisha ya binadamu. Hivyo basi, maombi hayajali jinsia, maombi hayajali umri, maombi hayajali wewe ni nani, maombi hayajali cheo, maombi hayajali vitu vyovyote vile. Maombi yenyewe ni kwa mtu yoyote, ni kwa binadamu yoyote aliyeumbiwa. Maombi hayana dhehebu. Hivyo basi, ningependa nikufundishe leo kwamba kila itwapo leo omba sana. Hicho unachokihitaji omba, maana Mungu anachotaka wewe ukutane naye kwa njia ya maombi, naye Bwana atakufungulia njia zilizo sahihi. Mpendo wangu, somo langu limefikia tamati. Nipende kukushauri na kukufundisha kwamba omba sana, omba sana, jifunze kuomba kama Mathayo 7:7 inavyosema, na ukishuka pale mstari wa 8 inakuelezea zaidi. Unaweza kusoma katika Biblia yako takatifu ili uweze kuelewa zaidi, lakini kuanzia sasa kuwa mtu wa maombi. Kuwa mtu wa maombi. Mungu anachohitaji uombe, ukutane na Roho wako Mtakatifu akutengenezee njia. Omba, omba. Maisha ya uokovu bila maombi ni bure. Maisha ya kuishi bila maombi ni bure. Omba mpendo wangu, omba sana, omba mtumishi mwenzangu, omba sana. Ninaitwa Jorambinamungu au JB na Mungu tu. Unaweza kufuatilia vipindi hivi. Lengo ni kumtangaza Bwana katika njia iliyo sahihi. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki na kwa ajili ya watu hawa. Mungu uliye juu mbinguni, wameelewa kipindi hiki cha maombi. Mungu uliye juu mbinguni na Mungu uliye mkuu. Bwana, tenda na ujizirishe sawa na kusudi lako. Amen.